Tuendelee kuchapa kazi. Bila kuchapa kazi, nchi hii haitapata mafanikio, serikali haitapata mafanikio. Lazima tuendelee kuhakikisha kwamba serikali hii inaendelea kuwa na mafanikio mengi, na tutatathmini mafanikio yetu mwaka 2025 pale ambako rais wetu atakapokwenda kwa wananchi kwa nembo ya chama ambacho leo tunatekeleza maagizo yake, aende awaambie wananchi, nimefanya hivi miaka 5, katika miaka 5 nimefanya 1, 2, 3, 4, wananchi mnataka nini? Nimekuja kuomba ridhaa. Halafu wanampa kura nyingi na anaunda serikali tena. Kwenu wapongeze watumishi kwa uwajibikaji mzuri, kama ambavyo katibu mkuu na mawaziri wote wamesema. Wamemwahidi Mheshimiwa Rais, na mimi naungana nao kwa niaba yenu kumwahidi Mheshimiwa Rais kwamba tutaendelea kuchapa kazi, kazi yenye matokeo, tena matokeo chanya. Usisahau majukumu hayo tunayoyafanya haya, tunatengeneza mazingira mazuri, moja ya serikali yetu kuwa kivutio kwa Watanzania hata nje ya nchi. Mbili, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imetupa jukumu la kusimamia haya yote yaliyo kwenye kile kitabu. Na nipotoa pongezi, maana yake pia tunafanya vizuri utekelezaji wa ilani ya CCM.
Tuna kila sababu kwanza ya kujivunia uwepo wetu katika ofisi hizi, lakini jukumu letu iwe sasa ni kutunza heshima ya ofisi ambayo tunaifanyia kazi ili kumsaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu aweze kumsaidia pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vizuri kwa mafanikio makubwa, na serikali yetu iweze kupata mafanikio pia katika utekelezaji wake wa majukumu ya kila siku.
Kwa niaba tena ya watumishi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, nikuhakikishie futari hii nzuri na mandhari hii nzuri hapa Kilimani hatuichukulii kiwepesi. Tunachukulia kwamba sasa unatuonyesha kwamba na sisi katika utendaji wetu tunatakiwa kufanya kazi kwa ukarimu, kwa upendo na kwa mshikamano.